Kitabu cha Yakobo 1 kuanzia mstari wa pili.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Rudia tena.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu.
Tupu.
Yaani hayo sio majaribu. Mkiangukia katika majaribu ya namna mbali, yaani unapojaribiwa, unapoanguka kwenye majaribu mbalimbali, wewe usihesabu kama ni majaribu, hesabuni furaha tupu.
Tupu.
Kazi ya jaribu ni kuleta furaha. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu ya namna mbali
Mbali. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Mkijua kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, patient.
Yenu. Saburi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkijua kujaribiwa kwa imani, kujaribiwa kwa imani, kinachojaribiwa ni imani.
Yenu. Yenu.
Imani hujaribiwa. Imani maana nini? Ni kuwa na uhakika wa mambo nayo.
Hakika. Tarajia.
Kila jambo unalotarajia lazima lijaribiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Saburi.
Unaposema najenga nyumba au utapata ndoa, utashangaa mambo ya mahusiano yanakusumbua, kwamba ni imani kubwa ya ndoa ulionayo. Ukijaribiwa kidogo, hiyo imani yako ni ndogo. Oh my God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Huduma ya Yesu ilivyokuwa kubwa, na ndio maana majaribu ya Yesu yalikuwa nini? Makubwa.
Makubwa.
Kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote likiwa na majaribu madogo, jua na kanisa litakuwa kadogo. Lakini kama tunategemea kuwa na kanisa kubwa duniani, lazima majaribu yetu yawe makubwa. Oh my God.
Amen. Oh yes.
Kama tuna imani, tuna uhakika wa kuwa na kanisa kubwa duniani, huo wakati tulionao ndio atatupa majaribu makubwa. Tukisema tuna kanisa kadogo, kajaribu ketu kwa kadogo. Na ndio maana wachungaji wanaosema wale wenye maono madogo, wenye imani kidogo, wao makanisa yao yatakuwa ni madogo. Hawasemi vibaya, hawatukanwi, hawatoi majaribu kama haya. Lakini mtu kama mimi lazima kila mmoja aongee, kila mmoja afanye chochote kwa sababu ya aina ya kanisa kubwa ambalo linakwenda kutokea kwetu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu ya namna mbali. Kwa kama biashara zako zinakufa, elewa mwanangu, Mungu una neema, una ministry, una huduma ya biashara kubwa, international businesses.
My God. Amen.
You understand me? Unanisikia? Unanisikia?
Amen.
Hesabuni kuwa ni furaha mkiangukia kwenye majaribu ya namna mbali.
Tupu.
Wewe unajaribiwa unalia? Hamna. Bwana apewe sifa. Unajaribiwa na hata Yesu. Kwa hiyo Sanbalati atakuwa amekushinda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wenzako wanatukana Sanbalati, ndio kwanza wanatiwa moyo. Oh my God.
Oh, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema Sanbalati na mwenzako wamekuja kinyume na wao. Biblia inasema wao wakapata nguvu ya kujenga ukuta. My God.
Amen.
Utakapopigana kanisa ndio Philbert kwanza na kwenda Uganda, China, si wapi,
Amen.
Anapata nguvu ya kufungua makanisa mengi.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Are you listening?
Yes.
Unanisikia eh?
Amen.
Kazi ya majaribu ni ili upate nguvu, adui yako apigwe mbele yako.
Amen.
Baba pesi.
Amen.
Kama una huduma kubwa ya biashara, lazima upitie majaribu mengi ya biashara.
Amen.
Kama una huduma nzuri ya ndoa njema, lazima mahusiano yakusumbue.
Ndio. Amen.
Utakapotoka, oh.
Oh my God.
Haleluya.
Amen.
Hawajanielewa. Fungua kitabu cha Ayubu 23:10 pale.
Lakini yeye aijua njia niendeayo,
Lakini yeye anaijua njia anayoiendea.
akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Akija kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Amen.
Lakini yeye anaijua njia anayoiendea.
Amen.
Akisha nijaribu nitatoka kama nini?
Kama dhahabu.
Dhahabu.
Kwa hiyo siku moja ukiona huyu ambaye biashara imekufa anaendesha V8, ujue huku nyuma amepitia majaribu mengi akaendesha V8.
Amen.
Amen.
Kwa kadri unapopanda level nyingine, Mungu wa mbinguni anakuongezea majaribu. Hii kujaribiwa kwako kwa imani kuleta saburi. Kila imani inajaribiwa. Imani ulionayo inajaribiwa. Joyce, una imani ya kufika mbali. Yaani wewe ukikaa hapa unawaza watoto wako wasome mpaka PhD wafike mbali. Hiyo imani inajaribiwa. Watoto watakusumbua, watakusumbua, watakusumbua. Baadaye wakitoka utashangaa. Hiyo imani ulionayo inajaribiwa.
Amen.
Hiyo imani ulionayo inajaribiwa. Leo usingekuwa na imani na watoto kwa sababu ukawacha hivyo hivyo, yaani wasingesumbuliwa.
Amen.
Wanasumbuliwa kwa sababu unajua una imani. Natarajia watoto wangu wawe bora, wawe viongozi, wawe mainjinia, wawe wakurugenzi.
Amen. Amen.
Hiyo imani shetani.
Ndio. Hey.
Oh!
Hey.
Amen.
Amen.
Kujaribiwa kwa imani yenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu, asante.
Unakosa kodi kwa sababu una mpango wa kujenga nyumba kubwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapona hiyo imani lazima ijaribiwe.
Ndio.
Kujaribiwa kwa imani yenu huleta nini? Ayubu anasema watoto wamekufa, mali zote zimekufa za Ayubu. Then anaumwa, anasema yeye anaijua njia ninayo,
Iendea
Iendea.
akisha kunijaribu nitatoka
Nitatoka kama dhahabu.
kama dhahabu.
Sasa Liliani anataka kutoka kama dhahabu. Hauwezi kuwa kama dhahabu mpaka ukubali kuangukia kwenye majaribu ya namna mbalimbali.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unahitaji kuwa mkubwa, mtu mkuu. A good slave, a good master, a good slave becomes a good master. You cannot become a master, you have been a slave somewhere.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nani amenielewa? Nani amenielewa?
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante.
Asante.
Hata mahusiano, hata ndoa.
Ndio.
Ndoa ambayo haijapita kwenye mikwaruzo fulani fulani haiwezi kuwa stable. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili iwe stable kuna namna fulani fulani ulipitia. Baadaye unatoka kama dhahabu. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu, unaijua njia naiendea.
Unaijua njia nayoiendea. Ukisha kunijaribu mimi,
Ukisha kunijaribu
Ukisha kunijaribu mimi,
natoka
natoka
natoka kama
kama dhahabu.
kama dhahabu.
dhahabu.
Mwanangu, utatoka kama dhahabu.
Amen.
Utatoka kama dhahabu.
Amen.
Amen.
Utayasahau yote hayo.
Amen.
Amen.
Utatoka kama dhahabu.
Amen.
Utatoka kama dhahabu.
Dhahabu.
Kuna umuhimu wa majaribu. Walipokuwa wakijaribiwa ndio wakapata nguvu ya kujenga ukuta. Unapona majaribu mwanangu yamekuja kwako, ni kwa ajili ya imani yako. Usiache. Usiache.
Amen.
Usiache.
Amen.
Usiache. Usiache.
Amen.
Usiache kuamini unachokiamini. Usiache kuamini unachokiamini.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Hiyo imani inajaribiwa.
Ndio.
Baba sifa. Kuna mtu akasema, baba, mbona mimi nikifungua biashara zinakufa?
Amen.
Hapana. Usiache. Hiyo ni jaribu ili ufanye biashara kubwa, ufanye duka kubwa, uwe na mtaji mkubwa.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa kuangukia kwenye haya majaribu.
Bwana Yesu, asante kwa kuangukia kwenye haya majaribu.
Leo napata moyo, napata akili, napata moyo wa kujenga mpaka kumaliza.
Leo napata moyo, napata akili, napata moyo wa kujenga mpaka kumaliza.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hauwezi kupata nguvu mpaka umejaribiwa.
Amen.
Nimesema nini?
Hauwezi kupata nguvu kama hujajaribiwa.
Kazi ya majaribu ni ili uwe na nguvu. What brings a stamina and the power to succeed is temptation. If you pass through temptations, you are receiving power to win the battles.
Amen.
Praise God.
Amen.
No power without temptation. Kinachotoa nguvu ya kushinda ni majaribu. Kilichomfanya Daudi amovercome, amshinde Sauli ni majaribu ambayo Daudi alipitia.
Amen.
Siku moja Daudi alienda kuwapiga jeshi la Wafilisti. Then wakati anapiga anasema hivi, mimi niliua nini? Nimeua dubu, nimeua nimeua.
Simba na dubu. Simba. Simba.
Sasa simba na wao vipi? Lazima upambane naye.
Kama uliua malaria, utaua kisukari. Bwana sifa.
Amen.
Kwa majaribu yanakupa experience, kukupa nguvu ya kushinda. Bwana sifa. Unanisikia?
Amen.
Mnanisikia? Mnanisikia? Mnanisikia?
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Majaribu yanakupa nguvu ya kufanyaje? Ya kushinda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama mchumba wa kwanza alikuacha ukawa sawa, wa pili kuacha, mwambie na wewe ukiniacha nitakuwa sawa tu. Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako juu. Sema majaribu yananipa kuwa strong, kuwa na stamina, kuwa na stamina,
Majaribu kuwa na
Kuwa na stamina.
kuwa na stamina, kuwa na stamina, kuwa na nguvu, kuwa na nguvu.
Kuwa na stamina. Kuwa na stamina. Kuwa na nguvu. Kuwa na nguvu.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya Yesu yote unayoiona aliipata kwa sababu ya majaribu. Kitabu cha Luka sura ya 4.
Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu.
Na Yesu ali amejaa Kumbuka Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Yesu alikuwa na nini? Yesu alikuwa na nani? Alikuwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Alirudi kutoka Yordan,
Alirudi kutoka Yordan,
akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Akuongozwa na pepo. Roho Mtakatifu anamuongoza wapi?
Nyikani.
Anampeleka nyikani.
Siku 40.
Siku 40. Ili
akijaribiwa na Ibilisi.
Yani sio shetani. Ulipookoka pale, Roho Mtakatifu Mungu anakupeleka nyikani ili ujaribiwe nani?
Ibilisi.
Anajua wewe usipojaribiwa nina hasara. Amen.
Amen.
Akampeleka nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Nyikani na Ibilisi.
Baba sifa.
Amen.
Unapokwisha kuokoka lazima Mungu akupeleke nyikani upokee nguvu. Utaona baadaye.
Oh yes.
Endelea chini.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Siku 40 hali nini?
Kitu.
Yaani wewe kutokula siku mbili peke yake, siku mbili peke yake. Hivi tuseme ukweli, tuseme ukweli. Chagua moja. Chagua moja hapa. Kufilisika na kutokula siku 16. Chagua. Acha. Achague. Kutokula siku 16 uli chochote na kufilisika, kipi bora Joyce? Unapewa option kufilisika na kutokula siku 10 na ngapi? 16 tu, sio 40, 16 tu. Nini unasema? Kipi kina unafuu? Kutokula kuna unafuu? Siku 16. Aujala. Wewe unafahamu kutokula kusikia? Soko umefilisika. Ulikuwa milioni 10 umebaki na milioni 2. Sio kufilisika huko? Na kutokula siku 16 mchana jioni, sio kufunga. Au usiku na mchana ufanyeje? Bora usile. Bora usile. Utaishi.
Hauishi.
Eti kama ule, yani unaona njaa, unaona kiu ya ajabu.
Hauishi.
Hivi utaweza kutembea?
Hauishi.
We nifilisike tata, pambana wewe acha biashara hizo. Baba sifa.
Amen.
Yaani unapewa option. Haya, ngoja niulize swali. Kwenda mahabusu Segerea miaka 3 au 7 na kufilisika, kipi bora? Chagua.
Mahabusu.
Miaka 7 mahabusu Segerea na kufilisika, kipi bora? Bora fanyeje? Baba sifa. Sasa Yesu imempata hiyo, amen. Sasa amekaa 40 wapi? Nyikani. Siku 40 nyikani.
Nyikani.
Ali kitu usiku na nini?
Na mchana.
Mchana. Baba sifa. Niendelea.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate.
Ndio. Ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe nini?
Mkate.
Yesu akamjibu, imeandikwa, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Akasemaje? Ndio.
Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Ndio. Aha.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Nisujudie. Aha. Ndio.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Aya, sasa tuje hapo. Kuna hela hapo, billions of money. Ngoja sasa, to be honest. Wadada mpo? Si ndio? Unalipiwa nyumba gorofa. Si ndio? Full furniture. Na unapewa mtaji wa milioni 20. Si ndio? Lakini kanisani usiende. Eh? Unapewa nyumba, sio kama unapewa kabisa. Gorofa, full furniture. Amen. Na milioni 40 ya mtaji. Na kanisani usiende. Kipi bora? Baba sifa. Yeye Mungu asema prophet, huu si huo nabii huo wa kweli kweli. Amen. Sijajua kama kuna kiumbe angekubali, angekataa hapa. Yesu anasema apewe miliki. Kumbuka ametoka kwenye njaa sasa. Jaribu la kwanza ana njaa. Ana nini? Ajaa siku ngapi? 40. Anafika pale anakutana utajiri wa dunia, kupiga magoti tu hivi kwamba jamani nakusujudia shetani. Apewe mali zote. Ungekataa? Yesu akasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Aha.
Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde.
Ndio. Ndio. Sasa kama wewe ni tajiri, toa hela. Kama ndio mwana wa Mungu, wewe ndio mwana wa Mungu, jitupe sasa ili akuagizie malaika wakuone. Kwanza amemjaribu, akasema ukiwa ni mwana wa Mungu badilisha
Yeah.
kuwa mkate. Yesu akubadilisha. Amen. Kama ni tajiri sasa tupe hela. Amen. Kama ndoa njema, mbona unapigwa? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa mara pili, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, toka juu dondoke, akuagizie nini?
Malaika.
Malaika. Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Akafanyaje?
Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Usimjaribu Bwana Mungu. Amen. Yesu anajaribiwa majaribu hayo, ana chochote. Bwana apewe sifa. Shetani anajaribu imani ya kwamba Yesu, kitendo cha kutangaza mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, ni imani pekee ya kuwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Majaribu yanakuja kulingana na vision na maono alionayo. Kama wewe ni mwana wa Mungu aliyejaribu hili, kama ni mfanyabiashara mkubwa, mbona una mtaji? Kama ni mfanyabiashara mkubwa, mbona una hela? Kama ni mtu mwenye heshima, mbona una chochote? Bwana apewe sifa.
Amen.
Shetani anajaribu maono ulionayo.
Amen.
Endelea chini.
Basi alipomaliza kila jaribu,
Yesu alipomaliza kila jaribu,
Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Ibilisi akamwacha. Kuna majaribu leo utayamaliza.
Amen.
Alipokwisha kumaliza majaribu yote,
Yote.
Yote.
Ibilisi akamwacha. Shetani majaribu ya kisha atakuacha tu.
Amen.
Amen.
And Jesus returned in the power of the Spirit.
And Jesus returned in the power of the Spirit. Kiswahili.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Ndio. Ndio.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Amen. Alipokwisha kujaribiwa akarudi na nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kazi ya majaribu ni ili urudi na nguvu.
Amen.
Amen.
Yesu alipokwisha kujaribiwa akarudi na nguvu.
Nguvu.
Kazi ya majaribu ni ili urudi na nguvu ya ajabu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kazi ya majaribu ni kupa nguvu ya ajabu.
Amen.
Na habari zake zikaenea kila mahali.
Amen.
Leo utarudi na nguvu, habari zako zitaenea kila mahali.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kazi ya majaribu ni ili utoke na nguvu. Kazi ya majaribu ni kupa nguvu ya kumaliza ukuta.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Haya majaribu.
Hayo majaribu.
Ili nirudi na nguvu.
Ili nirudi na nguvu.
Ili nitoke na nguvu.
Ili nitoke na nguvu.
Ili nirudi na nguvu.
Ili nirudi na nguvu.
The Bible says, in all these things we are more than the conqueror. Biblia inasema katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi. Katika hayo mambo unayopita nayo yote wewe ni zaidi ya mshindi.
Amen.
Praise God.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Narudi na nguvu.
Narudi na nguvu.
Kazi ya majaribu haya.
Katika majaribu haya.
Ili nirudi na nguvu.
Ili nirudi na nguvu.
Yesu alipokwisha kujaribiwa, akarudi na nguvu na habari zake
zikaenea kila mahali.
Mwanangu, waliokuwa na kusema uwezo utaweza.
Amen.
Kuanzia Injili ya Yesu kabla ya Luka 4, hakuna Yesu mahali alikuwa anafanya muujiza. Amen.
Amen.
Lakini alipokwisha kutoka na nguvu, ndo alipohubiri pepo likamtoka mtu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alipokwisha kujaribiwa ndo Yesu akaperform miujiza ambao kila mmoja aliogopa. Haleluya.
Amen.
Sanbalati alipowajaribu ndo wakapata moyo wa kumaliza huko.
Amen.
Kwa nyingine Sanbalati asingewajaribu ule ukuta usingeisha. Mwana wa Mungu aliye hai, hilo jaribu unalopita nalo ni ili upokee nguvu.
Amen.
Unatoka na nguvu.
Amen.
Ayubu akasema natoka kama dhahabu. Mwanangu, unatoka na nguvu.
Amen.
Unatoka na nguvu.
Amen.
Ni kwa ajili ya kupokea nguvu.
Amen.
Ni kwa ajili ya kupokea nguvu.
Amen.
Ni kwa ajili ya kupokea nguvu.
Amen.
Kwa ajili ya kupokea nguvu.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Ulipokwisha kujaribiwa,
ulipokwisha kujaribiwa, ukarudi Na nguvu.
ukarudi na nguvu. Come again.